Akafanya hivi, wala huna tatizo lolote. Unaweza kutoka hapo wewe hujui chochote, lakini kule utaelewa vizuri tu, wako watu wanaokuongoza pamoja na kupewa semina hapa. Wayajibu ala almutamattii damu, italazim kwa yule aliyofanya tamatui achinje mnyama bi arbaati shuruti, lakini ikiwa zimekamilika shuruti nne. Al-awwalu, ya kwanza, an la yakuna min ahli al-harami, asiwe mtu wa pale Maka. Akiwa mtu wa Maka hailazimu. Wala bainahu, wala baina yake yeye, wa baina alharami, na baina ya Maka, duna masafati alqasri, hajafika masafa ya kupunguza swala, yu hapo hapo Maka huyo. Liannahu yu'tabaru min hadhiri almasjidi alharami, ikiwa masafa ya kupunguza swala bado, basi huzingatiwa huyo yuko hapo hapo mjini, huyo hapo hapo Maka. Sasa mfano kama uko Segerea hapo au Kipawa hapo, Maka ndio hii, si uko hapa hapo, Ukonga hapo, ndio hapa hapo. Athani, na ya pili iliyomfanya tamatui kutoa mnyama, an yuhrima bil umrati, kuihirimia umra, fi ashhuri haji, katika miezi ile ya hija. Akifanya hivyo. Athalithu, na ya tatu, an yakuna, iwe hizo mbili zote, fi sanati wahidatin, katika mwaka mmoja, hija na umra. Arabiu, na ya nne, an la yarjia ila almiqati, kuto kurudi katika miqati wakati anahirimia ile umra, hakurudi, kahirimia pale pale, hakwenda kule kwenye miqati, kahirimia mule mule ndani, basi atachinja mnyama. Wa ala alqarini, na yule ambaye amefanya kiranu damu atachinja mnyama bishartaini, kwa shuruti mbili. Ya kwanza, an la yakuna min ahli alharami, kama vile ya kwanza, asiwe mtu wa pale. Wa an la yauda ila almiqati baada dukhuli Makkata, na kuto kurudi katika miqati baada ya kuingia Maka pale. Akirudi basi hana tatizo. Qala taala, Mungu anasema, faman tamattaa bil umra ila alhaji famastaisara min alhadi. Ndio hiyo, na mwenye kufanya tamattu ya umra na hii kwendea hija, famastaisara min alhadi, basi kile ambacho kimemuia wepesi kwake miongoni mwa hidaya, ile mnyama kuchinja kile anachoweza. Wadamu tamatui, yule mnyama wa tamatui, damu hapa tunaambiwa kutoa damu maana yake ni kuchinja mnyama, kumwaga damu. Kwa hiyo ile damu ya tamatui wal qirani, na ile qirani tuliyosema hapo, wa tarki al-ihrami min al-miqati, na kuacha kuhirimia kwenye miqati damu yake, wa tarki rami wal mabiti bimuzdalifa, na kuacha kutupa mawe na kulala pale Muzdalifa au Mina, au pale Mina, wa tarki tawafi alwadai, na kuacha tawafu ya kuaga. Shatun, Mnyama wake atatoa mbuzi, udhiyatin, anayetosha kwenye udhuhia, sifa yake hiyo. Mnyama huyo anayetosha kwenye udhuhia, sifa zake, na mnyama huyo hivyo hivyo. Fa in ajaza, kama akishindwa hakupata mbuzi, swama asharata ayami, atafunga siku 10. Thalathatan fil haji, siku 3 atazifunga akiwa pale pale hija kabla hajarudi. Wa sab'ata idha rajaa ila watanihi, na zile siku 7 atazifunga akirudi huko nyumbani. Sasa hivi ndio hakuna jambo hilo, akosee huko alafu aje kufunga huku, kwa sababu hisabu unafanyiwa wewe, hiyo nauli yako, kila kitu, kila kitu cha kufanya kule unalipa. Hata huko kuna kuchinjwa huyo mnyama, wewe huna habari, sijui kama kachinjwa kweli, huna habari. Wewe unalipa pesa tu, gharama yote hija kwenda na kurudi kiasi fulani, sijui nguo zile za kuvaa, kila kitu kiasi fulani unalipa basi. Ukifika maeneo hayo unatoa nguo zako, kuchinja huko hata huna habari. Kwa hiyo hakuna anayerudi huku je afungie nyumbani, sijui kama wanachinja kweli au unafanyaje. Allahu rasulu alam. Yahrumu bil haji sitatu anwa'i, yanayoharamika yaliyo haramu kwa mwenye kuhirimia mambo sita. Kuhirimia maana yake kama ndio ushakuwa ndani ya swala, mathalan usalli fardhu, Allahu akbar, hapo ndio unaambiwa ushahirimia hapo. Kwa hiyo na hija hivyo hivyo, ukitia nia ya hija, nawaitul hajja wal umra wa haramtu bihi lillahi taala, labbaika allahumma labbaik, tayari. Sasa mambo sita itakuwa haramu kwako. Al-awwalu, la kwanza, yahrumu ala rajuli sataru ra'sihi, ni haramu kwa mwanamume kujistiri kichwa chake kwa njia yoyote, iwe kwa kofia au kilemba au umeweka nguo au baadhi au sehemu ya kichwa umejistiri, ni haramu, kiwe wazi kabisa. Walubusu muhiti bibadanihi, na kuvaa nguo inayomzunguka mwili wake kama kanzu hivi, suruali, shati, ni haramu. Ndio vile inavaa ile mtu anavaa shuka tu na ngorore, au baadhi au sehemu ya mwili wake, kana alaini, kama viatu viwili, vya viatu sema na alaini viatu. Ukishahirimia usivae viatu.
Kama kanna alaini kama.
Kana alaini ndo anasema kama viatu viwili mfano. Wa ala almar'ati, na mwanamke ni haramu satru wajhiha, kujistiri uso wake, uso uonekane mwanamke.
Walubsu lkufazaini, na kuvaa soksi ni haramu. Mwanamke anaruhusiwa kuvaa nguo yoyote ile ya kujistiri, hata ikiwa dera lake lile baibui anavaa, mradi linalomstiri, lakini uso uwe wazi na haruhusiwi kuvaa soksi. Naona hapo eh? Sasa kwa nini ule uso si uchi? Ndio maana yake. Lakini ingekuwa aura angetoa jistiri. Kufahamiana hapo, kama swala vile vile anavyojistiri. Mwanamke haruhusiwi kujistiri uso katika swala, kwa sababu uso unatakiwa uwe wazi na huu uwe wazi hivi, lakini kutoka huko mpaka huku umefunikwa kote, isipokuwa uso na viganja. Hivi si uchi. Hiyo ieleweke. Ukatazwi kumwambia mkeo, mimi sitaki uonekane kabisa, jifunike kabisa gubigubi. Ukatazwi. Achilia mbali kujifunika gubigubi, akae ndani kabisa, mwambie usitoke, sitaki kutoka, kila kitu nakuletea, hakuna hulaumiwi. Lakini sheria inasema kwamba uso uwe wazi, hata akitembea hivi barabarani. Ndio mambo yalivyo, kwa sababu sisi hatujaelewa vizuri. Kule kuona mtu uso wake, kumjua huyu fulani ni jambo muhimu kweli kweli kijamii. Kule kumjua yule fulani, huwezi kumjua isipokuwa uso. Sasa ni jambo muhimu kweli kuliko unavyofikiria wewe, kwa sababu huyu ndio mtu mwenyewe, huyu uso ndio mtu. Uislamu mzuri bwana. Sasa wewe ukitaka, bwana mimi sitaki mke wangu aonekane bwana, sawa. Hata akikaa ndani chumbani haulizi, jamani, mke fulani mbona haonekani hapa? Uislamu hausemi hivyo. Akae kitako kulala. Lakini sheria inasema hivyo. Hapo hapo. Athani, na la pili lililoharamika kwa mwenye kuhirimia, tatayubu, kujitia nukato, fi badanihi au thaubihi, katika mwili wake au katika nguo zake. Nukato, perfume unanukia nukia. Athalithu, na la tatu, dahanu sha'ri ra'si, kutia mafuta nywele za kichwa, walihiyati, na kwenye ndevu, ili zipendeze, zilainike lainike. Anasema walau kana mahluqina, japo kama hicho kichwa na ndevu hizo hapo kumenyolewa, hakuna hata kitu, huruhusiwi. Arrabiu, na la nne, izalatu sha'ri, kuondoa nywele, wadhufuri, na kucha, huruhusiwi ukichahirimia. Haya yote kama una nywele, umeona nywele nyingi unataka kuzipunguza, kucha nazo ndefu, kabla hujahirimia unaondoa ondoa nywele, unapunguza nywele zile, kucha unakata, kila kitu. Hata kwenye nguo kule na mwili wako kabla hujahirimia, kama kuna hamna tatizo, lakini.
Baada ya kuhirimia. Haina maana kwamba hutakiwi, unatakiwa ukae na makucha namna hii. Wakati ukishahirimia huruhusiwi kukata, hata kama kucha hamna, kutoa tu hutakiwi. Au nywele, kunyoa nywele zako hata kwa kuzinyoa. Fa in labisa, kama akivaa nguo ile iliyokatazwa kama kanzu hivi, au tatayaba, au amejitia nukato, au dahana sha'rahu, au ametia mafuta nywele zake, au bashara bishahawatin, au amevaana na mwanamke kwa matamanio, labda mkewe shikashika hivi hivi hivi, au istamna, au akajichezea chezea, fa anzala, akatoa manii, yuko kwenye ihramu, amidan, makusudi, aliman, hali ya kujua kwamba limekatazwa hili, mukhtaran, kwa kupenda, hakulazimishwa. Au azala thalathata azfari, au ameondoa kucha tatu, au akthara, au zaidi ya kucha tatu, mutawalia, mfululizo, au thalatha sha'arati, au ameondoa nywele tatu, au akthara, au zaidi, mutawalia, mfululizo, walau nasian, japo kama kwa kusahau, wajaba alaihi, italazimu kwake, ma yujziu fil udhuhiya, kile kinachotosha katika udhuhiya, atachinja mnyama. Alafu i'ta'u sittatu masakina, na kuwapa maskini sita, au fuqarai. I'ta'u sittati masakina, kuwapa maskini sita, au fuqaraa, au mafakiri. Kullu miskinin nisfu sa'in, au i'ta'u, hapo nasema wajaba alayhi, italazimu kwake, ma yujzi'u fil udhuhiya, kinachotosha katika udhuhiya, yule mnyama mbuzi au ng'ombe. Au i'ta'u, au kutoa chakula, sitati masakina, kuwapa maskini sita, kutoa chakula, au fuqaraa, au mafakiri. Ala kulli miskinin, kila maskini mmoja, nisfa sa'in, nusu pishi, au saumu, au kufunga thalathati ayami, siku tatu unatakiwa afunge.
Chakua anachagua na ujiweza.
Dua hiyo au maana yake ukiacha hii unafanya hii kwenye ibada ya hija. Lakini kwenye swala ukikakatazwa jambo ukilifanya tu, swala imebatilika. Kama imebatilika unaanza upya pale pale. Lakini humu kwenye hija kama tutakuja kuelezwa huko, kuna mambo yanaharibu kabisa hija. Lakini kama haya yaliyotajwa hapa hayaharibu hija, isipokuwa utatoa fidia. Lakini yako ambayo ya kuharibu hija kabisa, alafu mwakani unarudi tena ukamalize ukalipe. Allahu rasulu alam. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim.